Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza na ninataka nikufundishe kwamba kuna mambo kwenye dunia hii unakuwa hujui, lakini mambo Mungu anakuwa amesha tabiri juu ya maisha yako. Ili ujue Mungu amekupa kufanya nini duniani na ili uweze kutabiri Mungu amefanya nini na amekuumba kwa kazi gani, kuna vitu vingi ambavyo nataka leo nikufundishe uvijue. Yawezekana kwenye maisha yako ulikuwa unaenda kwa waganga, wasoma nyota, au unafuatilia magazeti ya kichawi ili uweze kutabiriwa maisha yako. Au yawezekana umeshazunguka sana kwa manabii ili uweze kutabiriwa juu ya maisha yako, lakini hujapata majawabu. Leo nataka nikupe mbinu za kujitabilia mwenyewe, na Mungu atazungumza na wewe, atakupa kazi ya kufanya, na hiyo ndo hatima kubwa ya maisha yako. Kila mwanadamu aliyeumbwa akawekwa hapa duniani aliwekewa kitu ndani yake, na kile kitu kinatokana na tarehe, siku yako ya kuzaliwa, tarehe yani mwezi wako na mwaka wako wa kuzaliwa. Sasa maelekezo ya mwanadamu yeyote duniani na kazi ya kufanya ni kwenye sauti ya Mungu, yani vitabu vya Zaburi. Kwa sababu vitabu vya Zaburi vinaeleza uhalisia wa kumtukuza Mungu, mazungumzo ya Mungu, matamko ya Mungu na sifa za Mungu. Inazungumzia majibu ya maombi ya Mungu juu ya wanadamu, lakini pia na namna ya kumwomba. Sasa kwa sababu hiyo vitabu vya Zaburi vimeteuliwa kama njia pekee ya kutabiri maisha ya mwanadamu ili aweze kujua yeye alikuja hapa duniani kufanya nini. Kumbuka, neno la Mungu linahitaji maarifa, linahitaji nguvu yake, linahitaji akili yake, linahitaji hekima yake, linahitaji Roho Mtakatifu atakayeweza kukuongoza na kukupa majawabu. Sasa ujueje kwamba Mungu amekutuma hapa duniani kufanya nini? Cha kwanza, lazima ujue tarehe yako ya kuzaliwa ni ipi, mwezi wako wa kuzaliwa ni upi, na mwaka wako wa kuzaliwa ni upi. Sasa tarehe yako ya kuzaliwa, mfano ni tarehe 1, utasoma Zaburi ya kwanza, alafu ichambue. Omba Roho Mtakatifu akuchambulie, akuelekeze, alafu uanze kulinganisha na maisha yako na maombi yako na wapi unakotaka kuelekea. Alafu utaona kabisa Mungu aliyoyatamka na aliyokutabiria. Lakini pia nenda Zaburi ya pili, au kama ni wewe ni tarehe 3, angalia Zaburi ya 3. Kama ni tarehe 20, angalia Zaburi ya namba 20. Mungu amekupa maelekezo gani ulipozaliwa. Mwezi wako, Mungu mwezi wako ameufanya kuwa ni mwezi wa nini? Kuna watu wa giza wanatumia ishara zao za giza. Mtu wa Mungu, usikimbilie vitu vya kichawi. Tumia ishara ya Mungu. Mungu ametoa majibu ya kila kitu unachokihitaji hapa duniani. Angalia mwezi wako na Zaburi ngapi inasimamia. Kwa mwaka chukua hizo tarehe zote zijumlishe. Kama ni mwaka 1999 zijumlishe zote. Ukishazijumlisha utapata, kwa sababu hakuna namba yoyote ukishajumlisha najua itazidi 150. Zaburi zinafika 150. Baada ya hapo sasa utajua tarehe yako Mungu alinena nini juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Mwezi wako alinena nini kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, na mwaka wako alinena nini juu ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Baada ya kufanya hivyo, lazima sasa uanze kufanya tathmini juu ya maisha yako. Ujione uko wapi, umetimiza nini na unaelekea wapi. Ujue Mungu ameumba wewe duniani ufanye nini. Lakini pia utaweza kujua kwamba ni mambo gani hujayafanya na ni mamlaka gani yake Mungu unayo, lakini hujajua. Kila mwanadamu hapa duniani ameumbika na kitu kikuu ambacho si cha kuharibiwa na mwanadamu yeyote. Sasa unapoona adui anakuharibu, asilimia kubwa ni kwa sababu hauna maarifa juu ya mambo fulani fulani.
Ndio maana ukisoma Hosea 4:6 maandiko matakatifu yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tarehe yako, mwezi wako na mwaka wako wa kuzaliwa, unaweza kupata maelekezo, assignment, kazi yako uliotumwa hapa duniani. Lakini cha pili, cha nne, lazima uangalie jina lako. Jina lako linabeba nini? Kila mwanadamu alipopewa jina, ina maana alipewa kitu cha kufanya. Sasa watu wengi tuna majina au tumeitwa majina, hatujui maana yake ni nini na yanabeba nguvu gani. Ndio maana maandiko anasema kwenye kitabu cha Mithali, heri kuwa na jina jema kuliko mali nyingi, heri kuwa na heshima kuliko dhahabu. Mungu anaamini ukiwa na jina jema litakutangaza na fedha zitakuandama. Ukiwa na jina kuu, ina maana mambo yatafanikiwa. Kumbuka Mungu alimwambia Ibrahimu, ukisoma kitabu cha Mwanzo 12:3 mpaka 2 mpaka 3, anakuambia nitalikuza jina lako na kukufanya baraka. Na wewe leo ina maana unatamkiwa kwamba atalikuza jina lako na kukufanya baraka. Sasa jiulize kwamba jina lako linabeba nini? Hebu angalia. Yesu kabla ya kuzaliwa aliitwa jina Yesu likiwa na maana ya mkombozi. Paulo kabla ya kuwa Paulo ikiwa ina maana mnyenyekevu aliitwa Petro. Aliitwa Sauli. Sauli ni mtu ambaye alijikuza. Maana ya neno Sauli, mtawala, mtu anayejikuza. Lakini hebu angalia Simeon. Kabla ya kuitwa Petro alikuwa Simeon. Aliitwa Petro kwa sababu gani? Ili awe ni jiwe. Maana ya Petro ni jiwe au mwamba. Ndio maana Yesu akasema na juu ya wewe ndiye Petro, sio Simon tena. Akasema wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, hata milango ya kuzimu halitoishinda. Lakini tuangalie mtu mwingine. Alikuwa anaitwa Yakobo, lakini Mungu akamwambia sasa utaitwa Israeli. Maana kupitia jina lako Israeli utaitwa mataifa ya Israeli, makabila 12. Lakini jina Yakobo lilikuwa halina nguvu kwenye ulimwengu wa roho wa kubeba hayo makabila 12. Lakini pia angalia, alikuwa anaitwa Abraham. Abraham jina lake lisingeweza kubeba baba wa imani au baba wa mataifa yote, lakini akaitwa Ibrahim, baba wa mataifa yote. Sarai akaitwa Sara, akiwa na maana mama wa mataifa yote. Lakini Isaka akamwita Isaka ikiwa na maana ya kicheko, kwa sababu ni mtoto aliyetokea baada ya muda mrefu sana wa kutokuwa na mtoto. Lakini pia Yohana akiitwa Neema, ina maana alipatikana kwa neema, kwa sababu Zekaria na mke wake walikuwa wamekaa muda mrefu bila mtoto. Kwa hiyo ni mambo mengi sana tumeyashuhudia na ni siri kubwa sana zinaendelea. Lakini kwa nini watu wanateseka? Kwa sababu hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Leo nimekupa maarifa haya ili uyajue kwamba siku yako, mwezi wako na tarehe yako ya kuzaliwa vina nguvu sana kwenye ulimwengu wa roho. Na utabiri namba 1 upo kwenye vitabu vya Zaburi. Na mwaka wako, ili upate namba ya kwenye Zaburi, jumlisha, zijumlishe zote, alafu utapata namba 1. Mfano ukijumlisha mwaka 1992 utapata namba 21. Kwa hiyo utasoma Zaburi namba 21. Kama mwezi wako ni mwezi wa 7, utasoma Zaburi namba 7. Kama tarehe yako ni tarehe 5, utasoma namba 5. Alafu baada ya hapo, ona tarehe yako Mungu amekupangia nini. Ona mwezi wako Mungu amekupangia nini. Ona mwaka wako Mungu amekupangia nini. Alafu jifanyie tathmini wewe. Alafu utacomment hapo chini uone jinsi Mungu alivyo wa ajabu na alivyokwisha kutabiria. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kila mwanadamu yeyote amefanywa nabii. Ukisoma kile kitabu cha Yeremia 1:5 anakuambia nimekuchagua toka tumboni, nimekutakasa na nimekufanya nabii wa mataifa. Kwa kuna vitu, kuna siri, kuna mambo huyajui, lakini kumbe ndo hayo hayo yanakufanya watu wa giza wakutese. Leo natamka juu yako, baada ya kugundua na kusoma hivyo, kuna nguvu utaipata, ukweli utaupata, mamlaka utayapata. Na kuanzia leo natamka juu yako, hakuna yeyote atakaye kuangusha, na kila atakayepanga kukuangusha Mungu atashughulika naye hata kabla ya kuanza. Akiwa ananuia tu, madam alinuia kukuwazia mabaya, kukutendea mabaya. Dakika hii namuomba Yesu Kristo, utaona jeshi kubwa la malaika likishuka na kuangusha kila ngome. Nataka niwaambie watu wa Mungu, popote pale ulipo na unaponisikiliza, Mungu ametupa neema, sasa tumefungua madhabahu. Tupo Dar es Salaam na Mungu anatenda kazi. Popote pale ulipo, una kansa, una ukimwi, una malaria, una uvimbe, ni maskini, ni mtu ambaye umekata tamaa ya maisha, mimi nakupa uhakika utapata majawabu 100%, kwa sababu kwa Yesu Kristo Bwana wetu yote yanawezekana. Lakini pia kwa yeyote anayeamini yote yanawezekana, na kwa Yesu utang'ara tu. Nawapenda sana, I love you. Usiache kututafuta pia, ukatuma maombi yako, lakini ukafuatilia sala ya baba yetu, lakini ukafuatilia kusoma maandiko, lakini pia kufuatilia vitabu vyetu, kwa sababu mamilioni na mamilioni ya watu sasa wanaosoma vitabu, makanisa na makanisa yanayosoma vitabu vyetu, watumishi na watumishi wanaosoma vitabu vyetu, leo maisha yao hayajabaki kama yalivyokuwa. Na wewe ukichukua hatua leo, utaanza kutembea na Yesu mzima mzima, Roho Mtakatifu mzima mzima, na jeshi la malaika kwa jina la Baba yetu wa mbinguni, Bwana wetu Yesu Kristo, litakuzingira siku zote za maisha yako. I love you. God bless you.